Wamepanga kabisa ati ni kuiba kura. Sasa Kakamega, wacha mimi niwaulize watu wa Western, si nyinyi mnanijua? Mimi nataka niwaulize, mimi ninakaa mtu ya kuibiwa kura kweli? Yaani mkiniona hivi, mimi ni mtu ya kuibiwa kura? Aha, hiyo ni ndoto ya mchana. Si walikuwa wanasema, oh, Ruto hawezi kufika 2022. Oh, sijui Ruto hawezi kuwa kwa debe. Oh, sijui nini. Sasa ati wataiba. Wataiba ya nani? Si hawa watu tumepambana na hawa miaka 5. Si tumepambana na hawa miaka 5 wakiwa na serikali, wakiwa na rais, wakiwa na deep state, wakiwa na system. Si tuko hapa Msambweni, si tuliwashinda? Si tulikuja tukashindana na hawa Juja, sikuwashinda? Si tulienda kushindana na hawa Kiambaa, si tuliwashinda? Tarehe 9 mwezi wa 8 tunawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Ninyi mnanielewa Kakamega? Hakuna kitu watafanya. Hata yule jamaa hawezi kung'oa reli this time. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Ile kazi nyinyi vijana, ile wheelbarrow nitawapatia pesa ya kununua ile nini mguu kubwa, ndio tuweke mzee tumsukume apige bondo mapema aende apumzike. Ama ni aje Kakamega? Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi Kakamega, jameni, na waomba kwa unyenyekevu, mtatupatia huyu Cleo Malala akuwe gavana wetu wa pili wa hapa Kakamega. Huyu akawa seneta kwa mapenzi ya Mungu, ni kweli ama si kweli? Huyu kwa mapenzi ya Mungu tunamuombea awe gavana wa Kakamega. Huyu ni bottom up ama si bottom up? Si huyu ni jamaa wa bottom up? Si ni jamaa wa bottom up? Jamani, mtatupatia huyu muungwana akuwe gavana wa Kakamega. Na huyu bullfighter, bullfighter anatosha ama hatoshi? Wape nduru ya bullfighter? Boni Khalwale. Huyu jamaa anatosha. Mtatupatia mjumbe wa Kenya Kwanza hapa, huyu Profesa Kainga, na mtatupatia wabunge wale wengine, na mtatupatia sisi MCA wa hapa Kakamega. Musundi anatosha ama hatoshi? Huyu Musundi anatosha ama hatoshi? Na profesa anatosha ama hatoshi?
Abantu mirembe, mirembe handi. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mimi nitaongea kwa ufupi kwa style ya chapter. Jambo la kwanza nataka kuomba msamaha. Nataka kuomba Wakenya msamaha kwa sababu niliwakosea. Mimi kwa muda mrefu nilikuwa nachangia sana kwa ile timu ya kuzimia, na nikajaribu kuambia watu ya kwamba hiyo timu ni nzuri sana, na wengine pengine hata wakanikubali ya kwamba nasema ukweli, lakini nilipoenda hapo nikakuta ni timu ya uongo ya madynasty, watu wenye mali wanaendelea na sisi maskini tunaendelea kuwa maskini. Mimi nikasema watu wa ajenda hawana track record isipokuwa ya uongo, nikasema siwataki. Jambo la pili nataka kuambia Wakenya hivi, mmeona wanaongea kuhusu opinion poll, wanasema hivi na hivi. Hebu fikiria, sisi si wajinga. Hawa machali wanatuchukulia kiufala. Unajua hapo zamani huyu jamaa wa kitendawili alishindana na Mwai Kibaki, akashindana na Uhuru mara mbili akiwa na block yake ya Western imeshikana, block yake Ukambani imeshikana, block yake ya Coast imeshikana. Uhuru Kenyatta na Ruto, Mudavadi ameongea na wengine, we are in a bid to change our country and our fortune. This is your time to make the right decision. Wangapi watampigia Ruto kura? Wangapi watapigia Kenya Kwanza kura? Mtampigia kura na mtaambia wengine wampigie kura. Na mwisho The Bullfighter ambaye anaheshimika Kenya, mtapigia kura. Tuko Kaboya Kenya Kwanza. Wakamba wote tunaenda sasa kwa Kenya Kwanza. Watu wa Western sasa ni mabadiliko. Asante na Mola wabariki.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Alfred Mutua?
Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, ninapoamini kila binadamu mwisho. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapoamini kila binadamu mwisho. Nitazame nani, nimwamini nani? Nani wananigeukia geugeu geugeu geugeu, wananigeukia na muamini daktari sana ampone rafiki.
Kiongozi Wetangula, Malala hapa, kwa sababu wakati tulikuja 2013 na 2017 hapa kutafuta kura za Jubilee, tulipigwa na mawe mingi kuliko zile kura tulipata. Lakini sasa naona viongozi wenu wanawaelekeza kwa ile njia inayofaa, kwa sababu
Kenya na Pwani sisi ni mapacha wa kisiasa. Vile Western itapiga kura ya urais, it is the very same way. Sisi ni kuwa mateka wa kisiasa. As a region, kama Pwani, we are going to define our political path, our political way forward. Hatutaki tena kuwa mateka wa kisiasa. Na mimi nataka niwaambie Western, kama vile sisi tumeamua kule Western ikaenda, na yeye ni mtetezi. Alikuwa wapi wakati umaskini unaingia Pwani? Na ndio maana leo hii mtu wa Western analilia mambo ya Mumias, mambo ya Pan Paper. When all these industries were going down, where were you, mzee? Wakati wa kura Western ni bedroom yake, lakini wakati wa kula Western si bedroom yake, anakula peke yake. Western, nataka tuseme kitu kimoja, tumwambie mzee, enough is enough. Enough. Kama vile sisi tumefukuza yeye kule Pwani, msimpatie kitanda alale hapa. Mtafukuza yeye, mtafukuza yeye. Show us the agreement. Hizi hadithi za Abunuwasi.
Vitendawili haviwekwi juu ya meza, ndugu yangu. We want real agreements. We want real agenda. We want real jobs. We want real solutions. Na ndio maana tuko ndani ya Kenya Kwanza. Hebu nione kura ya William Ruto hapa. Asanteni, asanteni.
Asante sana. Sasa tuende North Eastern. Mheshimiwa Aden Duale.
Bas, watu wa Kakamega, hamjambo? Asalamu alaikum. Mimi nimefika Kakamega siku mingi sana. Nilikuwa kati ya waanzilishi wa ODM na Musa.
Mimi na Ruto tukahama, tukagua, tukawacha Musalia. Lakini mimi nataka nimpongeze Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kwa sababu walikaa na rafiki yangu Uhuru Kenyatta miaka 2 akajaribu
kuwapanga. And these two leaders have confirmed and have said no to the politics of deceit. Siasa ya utapeli ya mandugu wa handshake. I want to say, Honorable Musalia Mudavadi, Honorable Moses Wetangula, thank you and other Western Kenyan leaders for joining William Ruto and the rest of Kenya. Ya pili, vijana wa Kakamega munisikie. Mimi nilikuwa majority leader. Bajeti juzi tulipitisha kwa hii maneno ya kazi kwa vijana, tulipitisha 1,000 kwa kila kijana. Msikubali kupewa chini ya 1,000. And I dare say this.
The National Assembly and the Speaker is sitting here. We approved both in the supplementary and in the main budget katika kazi kwa vijana that every Kenyan young man engaged in kazi kwa vijana, he will be paid 1,000 shillings at the end of the day. And we want to put to question EACC, wale ambao wanajaribu kuiba vile waliiba pesa ya vijana miaka wakati rafiki yetu Kitendawili alikuwa prime minister. We are telling the Auditor General and the National Treasury and EACC, we will hold them to account if they steal the money meant for vijana. So chief akikupatia chini ya 1,000, umwambie nipe 1,000 mimi. Huyo DC akikupatia chini ya 1,000, mwambie ile pesa imepitishwa bunge ni 1,000. Ya pili, sisi hatumuungi William Ruto kwa vile yeye anatoka bonde la Ufa. Hatumuungi William Ruto kwa vile yeye ni Mkalenjin. Tunamuunga mkono William Ruto na hao viongozi wote kwa sababu ya sera, because of universal health care. Miaka 5 ya handshake, nchi yetu imekopa zaidi ya trilioni 7. Mnaona wanajenga barabara za ghorofa ya matajiri Nairobi, na Wakenya wanalala njaa. Wakenya wanatembea bila viatu na wakaendelea. Wale wamezingira mzee wa kitendawili, waulizeni, ni wale walikula pesa ya Wakenya wagonjwa wa COVID-19. Tunataka Raila asiongojee achapishwa. Tunataka sasa wale wamemzunguka, viongozi wamemzunguka kutoka Jubilee na ODM, hawa ndio walikula pesa ya COVID. Hawa faili yao iko kwa DPP. Tunataka wale washtakiwe sasa hivi, asiongojee. And I want to ask our leader, Hata tukiboresha uchumi, we must commit to the people of Kenya that Kenya Kwanza respects the rule of law. We must respect the rule of law. We will respect the constitution. Maneno ya rafiki yetu Uhuru Kenyatta to perpetuate the culture of impunity, mpaka anakataa kuapisha majudges, mpaka anakataa kukubali uamuzi wa mahakama. Kenya Kwanza under the leadership of William Ruto will protect, defend and respect the Constitution of 2010. Nyinyi watu wa Mulembe na hasa Kakamega, hawa viongozi wenu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, hawa si viongozi wa Waluhya, hawa ni viongozi wanaheshimika Kenya nzima, wanaheshimika Bonde la Ufa, wanaheshimika Pwani. Msiwavue nguo, lazima tuwapigie Kenya Kwanza kura. Wangapi watakubali maneno ya Moses Wetangula na Musalia Mudavadi? Wangapi watampigia William Ruto kura? We must finally, we must bring an end to the politics of deceit as perpetuated by the Handshake Brothers. Leaders must commit themselves both to the people and to their colleagues, what they say and what they mean. Na huyu Wamalwa akikuja hapa na Mukhisa Kituyi akikuja hapa na rafiki yangu Oparanya akikuja hapa, mwambieni tunataka tuone mkataba yenu na Azimio inasema nini. Hiyo mkataba iko State House. It is not even with the Registrar of Political Parties. Wangapi watamuunga mkono William Ruto? Wangapi? Asanteni sana. Sasa tuende kwa kijana mkakamavu Ndindi Nyoro.
DJ, DJ, DJ. Kakamega oye! Harambee! Kenya Kwanza. Kazi ni kazi, sio? Kazi ni kazi. Tumeamua serikali ya Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 iko Kakamega siku ya leo, na ndio muelewe Mount Kenya imeamua. Mnajua chairman wa Kuzimia ni rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Mnajua hiyo ama hamjui? Si yeye ndiye chairman na ni yeye mwenye hiyo project ya kitendawili. Sasa sikizeni, MCA wa Rais Uhuru Kenyatta hayuko Kuzimia, ako Kenya Kwanza. MP wa rais wetu pale Gatundu South anaitwa Moses Kuria, hayuko Kuzimia, ako Kenya Kwanza. Seneta wa rais wetu ambaye ni seneta Wamatangi hayuko Kuzimia, ako Kenya Kwanza. Women rep wa rais wetu anaitwa Gathoni Wamuchomba, hayuko Kuzimia, ako Kenya Kwanza. Yule gavana alichaguliwa Kiambu ambaye ni baba yao hayuko Kuzimia, ako Kenya Kwanza. Yule ni former governor na pia wanawania ugavana Kiambu, Gavana Kabogo, yeye hazimii, ako Kenya Kwanza. Umeelewa hiyo maneno? Kama chairman wa Kuzimia kutoka MCA, MP, Women Rep, Senator, gavana wake hazimii, ako Kenya Kwanza. Nyinyi watu wa Kakamega mtazimia ama mko Kenya Kwanza? Wacha nione kura ya Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Ya pili na ya mwisho, beyond the bottom up, sisi tunategemeza hapa chini because hata hapa chini it provides the market for our big corporations. Tunataka pia kama Kenya Kwanza, zile kampuni kubwa kubwa ziendelee pia kuwa kubwa, pia tukizitengeneza chini. Wale youth wenzangu wanatoka universities with various courses, degrees, masters, hata wao tunawatengenezea quality jobs, quality jobs in IT, in finance, in insurance and other sectors. Na pia tunataka tutengeneze Wakenya ambao wako na kitu kwa mfuko kutoka hapa chini tukielekea juu. Ya mwisho kabisa, mimi ni kijana, nataka nieleze Matiang'i na nieleze Kibicho na nieleze wale ambao ni aspirants wanatumika na hawa wawili kurecruit vijana wetu katika kazi mtaani. Kazi mtaani ni mzuri, ni mradi wa serikali, na hiyo ni pesa tulitenga kule bunge, lakini wawache kutapeli hawa vijana wetu. Bunge tumepitisha every cohort, every kijana per day tulipitisha 1,000 shillings. Tunasikia Kibicho na Matiang'i ati wanaiba pesa hawa vijana, ati wanalipa 455. Wanawalipa pesa ngapi? Pesa ngapi? Pesa ngapi? Matiang'i, ulisikiza nikiwa hapa Kakamega, hiyo project yenu aliiba pesa kwa ile ya vijana, ya kazi kwa vijana. Hatutaruhusu aibe pesa ya vijana ya kazi mtaani. Lazima walipe vijana wetu ile pesa tumetega bunge, 1,000 per day, tunyoroshe maneno, au sio? Wacha nione kura ya William Ruto Kakamega. William Ruto, William Ruto. Asanteni sana.
Sasa tuko na wamama wawili ambao wanasimama kiti cha woman representative. Mheshimiwa Hadija Nganyi ako hapa na Mama Koni Lusweti wakuje hapa, 1 minute each.
Asante sana gavana. Haya DJ, haya DJ. Kakamega Mrembe. Nesie Mama Hadija Nganyi, ninaomba kura yako ya Women Rep Kakamega County. Watu wangu wa Kakamega, mimi nataka kuambia hivi. Huu ndio ule mwaka tulikuwa tunawaambia wa 2022. Huu ndio ule mwaka ambao umepewa nafasi kuamua kwamba kwa hiyo miaka 5 inakuja utaongozwa na nani. Ndugu zangu wa bodaboda, huu ndio wakati ambao utaamua kama utapigia William Ruto kura. William Ruto ambaye amesaidia vijana wa bodaboda, ameheshimu kazi ya bodaboda kama kazi ingine, ama ule jamaa wa Azimio ambaye amekuwa akishirikiana na serikali ya handshake kudhulumu vijana wa bodaboda, wakiwashika wakiwaita majambazi. Huu ndio ule wakati umepewa nafasi wewe mama mboga kufanya uamuzi kama utapigia William Ruto kura. William Ruto ambaye amesimama na mama mboga, alikuja hapa Kakamega akaboost biashara zenu, ama yule jamaa wa Azimio ambaye alituma agent wake wa Kakamega wakuja wabomoe vibanda za mama mboga, akawafukuza town akisema kwamba mnachafua town. Huu ndio ule wakati wewe hasla mwenzangu ambao unafanya biashara ya mtumba umepewa nafasi ya kufanya uamuzi kama utapigia William Ruto kura. William Ruto ambaye anaheshimu biashara yako ya mtumba na anasema kazi ni kazi, ama ule jamaa wa risasi moja ambaye anasema biashara ya mtumba ifungwe ili wewe na familia yako muangamie. Watu wa Kakamega, mko tayari? Mtapigia William Ruto kura awe rais wetu wa 5? Mnasema ukweli? Hebu nione kura William Ruto hapa Kakamega.
Si mnajua huyu William Ruto hawezi akafanya kazi peke yake, anahitaji Mama Hadija Nganyi kama Women Rep Kakamega County, asaidie vijana kupata kazi, asaidie wamama wajane, single mothers, young mothers, walemavu na wazee wetu wapate pesa mfukoni. Muko tayari kupigia Mama Hadija Nganyi kura ya Women Rep? Hebu nione kura ya Mama Hadija Nganyi Kakamega. Asanteni sana, mbarikiwe.
Sasa tuko na mama wa ANC, Mama Koni Lusweti.
Watu wa Kakamega, harambee! Harambee! Mimi ndio ule mama naitwa Daktari Koni Lusweti, Mama Blaki, lakini ndio taa ya Kakamega, si ndio? Na leo nakuja kusema kwamba mimi ndio great supporter wa bottom up, si ndio? Maana nimezaa watoto wa Kakamega, si ndio? Na tunataka pesa ikuje hapa chini wafanye kazi, si ndio? Wamama wetu wapate pesa mfukoni, si ndio? Vijana wetu wapate pesa mfukoni, si ndio? Na hapa ndio na support Dr. William Samoei Ruto. Wapi kura ya William Samoei Ruto? Na sasa mama kama mimi, mama ambaye analeta raha, nawaambia kuna vitu tatu nitawaletea mkinipea kura. Nitawaletea sola kwa manyumba, tuache kutumia taa ya koroboi, si ndio? Na nikileta hii taa, hawa wazee wetu wanapenda kuja wamechelewa, si ndio? Na tunawapenda sana. Wamama, wacha niwafunze, wakikuja mwambie sweetie welcome home, si ndio? Baby welcome home. Alafu washa taa uhakikishe ni bwana yako, unasikia? Alafu kimuona mwambie vitu tatu iko tayari, si ndio? Kitu ya kwanza maji kwa bafu, si ndio? Kitu ya pili chakula kwa meza, si ndio? Na kitu ya tatu mimi mwenyewe, si ndio? Wapi? Wapi kura? Wapi kura ya Dr. Koni Lusweti? Mubarikiwe sana.
Wapi makofi ya Mama Lusweti? Mimi naambia Mama Lusweti, hiyo mambo ya vitu tatu, hiyo ya kwanza ya maji, sisi tutaoga maji baridi, lakini ya mwisho ni lazima tupatie. Sasa nataka tukaribishe Ababu Namwamba.
Thank you, thank you DJ. Anayekupenda, asiyekupenda, asiyekupenda. Haronda hakubaborera abana befu mulembe. Huyu jirani wetu anaitwa Raila Amolo Odinga. Sisi tulimpenda sana sana, kwali hwamuyanza muno wadieri ama karie. Ukituangalia sisi sote vile tumekaa hapa, tumebeba huyu mzee sana. Musalia amebeba yeye 2007, 2017, hata Musalia ndiye alizaa ile jina NASA, si tunajua? Weta amebeba yeye tangu siku za CORD 2013 mpaka 2017, si ndio? Mimi Ababu Namwamba nimekuwa katibu mkuu wake. Hata nilisimama bunge nikaapa kwa jina la Raila Amolo Odinga, ukweli ama uongo? Lakini sasa, a good turn deserves another good turn. Huyu jamaa tumembeba, lakini hana shukran na hana heshima, hajui kurudisha mkono. Na ukiangalia historia yake, amesumbua watoto wa Mulembe sana. Ukweli ama uongo? Si huyu jamaa ndio ile alisumbua kijana wa Malwa sana, alivuruga kijana wa Malwa mpaka mawe mpaka ndani ya Thika Stadium. Si huyu jamaa ndiye amesumbua Weta mpaka katoa Weta kwa kiti kule Senate.
Si jamaa ndiye amesumbua Musalia? Si jamaa ndiye amesumbua Malala mpaka akafuta Malala kazi kule Senate? Si jamaa ndiye amesumbua Babu mpaka akaleta Men in Black kule Kasarani? Jameni, si jamaa ndiye amesumbua timu Wanyonyi kule Nairobi, timu mpaka amepanga birthday, kapangia mzee birthday, wakafanyaje timu Wanyonyi? Si walihepesha timu Wanyonyi? Sasa huyu ni jamaa kutembea naye kweli? Na ni nani alifurusha Echesa? Echesa, hebu simama hawa jamaa wakumbuke vile ulifurushwa hapa. So I want to tell you this. Hii nyumba ya Kenya Kwanza, this is where we belong. This is where we belong. Our leaders wameweka mkataba ambao unahakikisha sisi inzu ya Mulembe uli mukari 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 kabisa. Engwe muungo mkono makwako, muungo mkono kabisa. Hebu nione kama mnasema hiyo tunaunga mkono kabisa. And let me tell you, I had only 2 points. Raila asidanganye watu wa Mulembe ya kwamba raundi hii atatupatia chochote. Amedanganya Oparanya hapa, asijue atapatia Oparanya nini. Amedanganya ndugu yetu Marende, but let me tell you one thing you may not know. Raila has no capacity to either promise or deliver any promise to anybody, anywhere, not least this house of Mulembe. And do you know why? Kule Azimio, Raila ni squatter. Raila ni squatter. Raila ni squatter kwa sababu mwenye ile nyumba ya Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Si mnajua yeye ndiye mwenye nyumba? Sasa mtu ambaye ni squatter anaweza kukaribisha ulale kwa nyumba ya wenyewe? Si yeye mwenyewe ni squatter? Na huyu si ile Raila mlikuwa mnapigia kura. Siku hizi mnamuona hata kama amevaa orange. Amevaa orange. Si hata kala imebadilika kwa sababu amepotea njia. Let it be recorded, my people, that this day, this 12th day of June 2022, from Busia to Trans Nzoia, from Vihiga to Bungoma, from Kakamega to Nakuru to Nairobi to Mombasa, anywhere the house of Mulembe is domiciled, tumevuka, tumeamua ni William Samoei Arap Ruto. Are we with William Ruto? Tuko na William Ruto. Tunapiga kura kwa Mundu strong. Hebu nione kura William Ruto, kura William Ruto. Alafu mwisho, my brothers, mnaona huyu kijana, this is the manifestation of bottom up. Huyu kijana nimemjua tangu kabla akuwe MCA. Yeye ni Mundu strong. Let us make this young man the second governor of Kakamega. Hebu nione kura ya Malala. Na unapopeleka Malala, bullfighter awe hapo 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 kutunza maslahi ya Kakamega. Kura bullfighter nione jameni. Murio mnoko, thank you very much, brother.
Haya, kwa niaba ya Vihiga County, gavana mtarajiwa wa Vihiga County Mheshimiwa Agoi na Mheshimiwa Adagala wakuje wote pamoja.
Asante. Asante, asante sana, asante. Kakamega harambee! Harambee! Mimi naitwa Alfred Agoi kutoka Vihiga, na kwa mapenzi ya Mungu mimi nitakuwa gavana wa Kenya Kwanza Vihiga County. Niko na jambo moja tu kwa sababu mmechoka. Mambo wanenaji wamesema hapa, sisi Vihiga tunapakana na Kisumu County na Siaya County. Wakati baba alienda handshake, tulisikia baba alipata maendeleo ya bilioni 250. Sisi hata shilingi moja hakupea watu wa Vihiga. Sisi nyinyi mlipewa, mulipata. Sisi watu wa Vihiga tulikuwa kwa mstari ya mbele kuambia Musalia Mudavadi Na Moses Wetangula, enough is enough. Atutafutie marafiki wengine wenye tutashikana tutengeneze serikali mwezi wa 8 tarehe 9. Na sisi tunashukuru Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walituletea rafiki mzuri, rafiki mwenye ako na ukweli, rafiki mwenye anasema his word is his bond, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo tunasema saa hii, hii Western Province ni bedroom ya William Samoei Ruto. Hebu tuone watu wakati wote. Jambo la pili mwisho, sisi tunaheshimu wamama, tunaheshimu wamama sana, na ndio mimi na Mheshimiwa Kileo tumechukua wamama kama running mate wetu. Sisi tunaamini wamama watatusaidia kujenga hizi counties katika mambo mengi, mambo ya ukulima, mambo ya kilimo na mambo mengine mengi. Sisi hatujakuwa kama wale wa Azimio, kazi yao ni kufinya wamama usiku. Sisi mulisikia kazi yao ni kufinya mama usiku? Sisi tunaheshimu wamama na waamini wamama Kenya yote washike Kenya Kwanza. Asanteni.
Haya, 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 vijana mpo? Hebu nione mkono wale wanasema Ruto, Ruto, Ruto. Watu wa mkoa wa Magharibi, leo mmesema leo ni leo. Nimeona mmefurika hapa, mmesema mmekuja kufunga bedroom. Mmefunga bedroom. Kifungu mtapeleka Sugoi. Mfunge kabisa. Huyu mzee alienda handshake, akapewa pesa, amekula peke yake, amejenga poti huko Kisumu. Mzee amejenga kila kitu Kisumu, na sisi ametudharau. Alafu anasema sisi ni watu bure, sisi ni nzige. Mtakubali hiyo? Leo ni Jumapili na ninataka tuseme jambo moja. Nikisema jina mnasema Riswa. Si namna hivyo? Oparanya, Atwoli, Eugene, Mukhisa Kituyi, mtu wa Raila, waende kabisa. Si namna hivyo? Mnasema waende, waende kabisa. Na kule Vihiga, watu wa Vihiga wamesema wamefunga. Kakamega mmefunga, Bungoma wamefunga, Busia wamefunga, Trans Nzoia wamefunga. Na tunasema raundi ni Ruto, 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 Ruto. Si namna hivyo? Nione salamu za ma DVD, ma DVD. Wale wanasema ma DVD na Ruto, na Mungu atubariki wote.
Haya, watu wawili peke yake, second last, Mheshimiwa Rashid Echesa.
Aya, Kakamega oye! Hebu nisalamane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Basi mimi pia vile vile nitakuwa mfupi sana wa maneno. Abana befu mloo mchamire mlimoyo. Neno moja, ndugu zangu, mkutano ulikuwa hapa Bukhungu wa Azimio. Mliona mchana sisi kule Mumias na hapa Kakamega, kitega uchumi chetu ni kampuni ya Mumias Sugar. Mliona hapa mzee Raila Odinga na hawa watu wa Azimio walikuja hapa mchana wakabeba mkono ati investor, ati wameletea watu ya Kakamega na Mumias investor kwenda kurevive kampuni. Yule mzee akasimama hapa akasema ati baada ya miezi 6 moshi itakuwa pale Mumias. Ndugu zangu, vile tunaongea hapa leo, hizo miezi 6 huyu mzee alisema zinaisha next week Friday, hakuna moshi Mumias. Huo ni utapeli, si utapeli jameni? Sio ni utapeli. Leo vile tunaongea hapa, mmesikia wakubwa wakisema hapa, na ndugu zangu nataka mnisikize. Mimi nimeketi katika baraza la mawaziri, I know what I am saying here. Msije mkadanganywa. Juzi mmeona Raila hapa anadanganya watoto wetu hapa Oparanya na mwingine pale Vihiga Luanda,
Anaitwa nani? Marende. Ati Oparanya atakuwa Minister of Finance. Mwingine pale atakuwa Minister Speaker. Ndugu zangu, vile tunaongea hapa, Speaker Lusaka wa Senate amekuwa hapa, amekuwa hapa, hajakuwa hapa. Hiyo kiti ya Senate tuko nayo hatuna. Leo vile tunaongea, kampuni ya Mumias imezima, haijazima. Kama kiti ya Senate, speaker wa Senate ingekuwa ya maana, huyu ndugu yangu Lusaka angewacha hiyo akuja asimame governor Bungoma hapo. Ni kwa sababu hiyo speaker ya Senate hakuna kitu. Hiyo ni kitu bure. Kiti ya finance, mimi nataka kuambia saa hii hapa, Minister of Finance ni mtu ya mkono ya president bwana. Hana budget, hakuna kitu anaweza fanya. He cannot do anything. Na ndio vile mimi nafurahi hapa ndugu zangu, nataka niwaambie, msiaibishe Musalia na Wetangula hapa. Ile kitu Musalia na Wetangula wamefanyia Waluhya, mimi nawaambia nyinyi ndugu zangu msikize. Hiyo 30% mnasikia hapa, wale mawaziri wataandikwa kwa hiyo serikali, hiyo 30% sisi tuko ndani. Ma PS wale wanatoka hapa kwa hiyo 30% tuko ndani. Ma chairman wa boards na ma CEO sisi ndio tunaenda kuandika. Nyinyi mnasikia ile kitu mimi nasema hapa? Leo Raila anakuja hapa anatuambia ati mkinifanya rais ndio nitakuja kufungua kiwanda ya Mumias. Ndugu zangu sikizeni, wacheni kuwa wajinga. Raila alinifuta mimi kazi, akafukuza wakina Duale hawa, akafukuza naibu wa rais kwa serikali. Leo yeye ndio yuko katikati ya serikali, mbona asifanye? Anatuambia mpaka tumfanye rais ndiye afanye. Sio ni utapeli? Ni utapeli, si utapeli jameni? Mimi nataka niwaambie hapa ndugu zangu, hawa wakubwa wameketi hapa, hawa vijana wamekubali na wameona kweli wametapeliwa vya kutosha. Ndugu yangu Musalia na Weta na ndugu yangu naibu wa rais, sisi tunawaangalia hawa, wameamua. Mmeamua hamjaamua? Wakituangusha tufanye aje? Nataka niwaambie hapa, mimi naibu wa rais huyu, my living testimony, good people listen. Wakati tumetengeneza serikali hapa, huyu jamaa hakuangalia sura yangu na kabila, whether nimesoma ama sikusoma. Alinichukua mimi mtoto wa maskini akaniweka katika baraza la mawaziri. Hapa Western kulikuwa na madaktari, lakini hakuangalia hiyo. Alisema hata mtoto wa maskini au alisoma hakusema, apewe nafasi akuwe waziri katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mtasimama na William Ruto? Hebu nione kura ya William Ruto hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante Rashid.
Na ndugu zangu, tafadhalini, nilikuwa sijaongea mambo ya huyu kijana. Huyu unajua huyu ni kijana wangu huyu. Tafadhalini msije mkafanya makosa. Huyu Cleophas Malala, mimi nimetembea na yeye. Mimi nimefungwa kwa jela hapa Kakamega na huyu Malala, ni kweli si kweli? Kwa sababu ya kupigania nyinyi vijana, mliona hii county government ikiongozwa na Oparanya, mimi na huyu tulisukuma hapa kwa prison. Ni kweli si kweli? Nataka niwaambie hapa, muache kusikiza propaganda. Mimi nawaomba kwa heshima vijana, mimi naenda kuwa mjumbe wa Kenya Kwanza wa kwanza pale Mumias West Constituency. Na nawaambia hapa saa hizi, mpatie huyu kijana kura kama gavana wetu wa Kakamega. Na kama kutakuwa na jambo lolote, mimi sitakuwa mjumbe. Akienda hivi hivi, si mimi namwambia weka kando, acha mimi nisukume hii maneno. Mtapatia Malala kura? Hebu nione kura ya Malala hapa. Asanteni sana.
Asante. Nataka kabla spika akuje, spika wa National Assembly akuje apeane swali. Ningependa Mheshimiwa Malulu Injendi na Dan Wanyama kujeni move vote of thanks, alafu spika akuje aweke swali. Mheshimiwa Malulu Injendi.
Basi harambee. Basi mimi langu ni moja tu kwa William Ruto. William Ruto, kumbuka 2013, kwa sababu sisi watu wa Western, huyu Musalia na Wetangula walikuwa wametupeleka huko chini kwa huyu mzee. Nyinyi hamukutembea huku Kakamega, haswa hapa kwa kiwanja. 2017 sisi tulikuwa na nyinyi.
Sisi wengine, ile mkutano mlikuwa nayo hapa haikuwa hivi, tulikuwa na watu wachache kabisa. Leo William Ruto, angalia watu vile wamejaa, wanasema ya kuwa ile msimamo Musalia na Wetangula wamechukua ni msimamo ya Waluhya wote wamekubali, hata wale wazee wetu Masinde Muliro, Elijah Wanameme na Nabongo Mumia wamekubali haya maneno, na sisi tuko pamoja wote. Na Mungu awabariki. Dan Wanyama, mbunge wa Webuye West, karibu.
Asante watu wa Kakamega, mjambo. Yangu itakuwa mafupi. Kwanza watu wa Kakamega tumedharauliwa kwa miaka mingi. Wakati wa kumaliza madharau ni tarehe 9 mwezi wa 8. Mzee aende Pondo, William Ruto akalie kiti. Na mimi nitaomba hii, naibu wa rais ambao anakuja kuwa rais, hawa wananchi wa chini wamefinyika na hii masomo inaitwa CBC. Kitu utasaidia wakati tunachukua serikali ya Kenya, mambo ya CBC itupiliwe mbali, kwa sababu mtoto wa masikini hatasoma. Gharama ya hayo masomo iko juu sana. Kwa hivyo kuokoa hawa wananchi na nyinyi kujiokoa, pigia William Samoei Ruto kura, CBC tutupilie mbali na tumalize madharau ya watoto wa matajiri ambao wametunyanyaza kwa miaka mingi. Mubarikiwe sana.
Haya, Kakamega tumekubaliana jameni. Sasa kabla sijaita speaker wa National Assembly, si mnajua ile kazi anafanyanga kule bunge, ile ya kuput the question, kabla hajakuja kutuuliza kama sasa tumeamua, wacha niwaonyeshe ndugu zetu. Wacha nianze na huyu muungwana, wabunge wetu wa Kenya Kwanza. Huyu muungwana anaitwa Paul Posho kutoka hapa Matungu. Wako huyu anaitwa Diberius. Unajua Diberius Shikuku kutoka Likuyani. Tuko na Korokoro. Si mnajua huyu Korokoro kutoka kule Butere. Asante sana. Tuko na Emo, seneta wetu wa kutoka kule Busia. Tuko na Waiswa, mwalimu kutoka Navakholo. Tuko na Tunga kutoka hapa Lugari. Tuko na Shitanda kutoka hapa Malava. Tuko na mama Jackie Okanya, asante sana, Mumias West. Tuko na Matayos West, Bwana Mabalu Osborne, mpigeni makofi. Timothy Wanyama kutoka seneta wa kutoka kule Busia. Tuko na Daktari Ayodi wa kutoka Sabatia. Tuko na Andati kutoka hapa Lurambi. Tuko na Alulu kutoka Hamisi. Tuko na Alex Lanya kutoka Matungu. Tuko na ndugu yetu wa Mati kutoka Mumias East. Mutichi kutoka kule Ikolomani. Tuko na Mukono kutoka kule Ikolomani. Tuko na Butiko, seneta wetu wa kutoka kule Vihiga. Tuko na kijana Joe Khalende wa kutoka Matayos. Tuko na Daktari Maponi kutoka Mumias East. Tuko na mama wetu hapa anaitwa Susan Mangeni, women rep wetu wa kutoka Busia. Tuko na Profesa Hainga wa hapa Lurambi. Tuko na kijana huyu anaitwa Boyi wa kutoka Butere. Tuko na muungwana Bwana Nandieki kutoka kule Nambale. Tuko na huyu muungwana Maloba kutoka kule Busia, mahali inaitwa Budalangi. Tuko na Chesa kutoka kule Bumala, lakini Butula constituency. Tuko na Teso South, Mheshimiwa Teso North, Mheshimiwa Imoite. Tuko na huyu anaitwa Atingo kutoka kule Luanda. Tuko na kijana Ya Lawrence kutoka ward ya sijui mahali fulani hapo. Nyinyi wabunge kwanza, wabunge kwanza watangulie. Wapi hao wabunge kwanza, kujeni. Huyu anaitwa Kanoti, Kanoti mbunge Kanoti kutoka kule Khwisero. Engineer Wehulo. Si mnajua huyu Engineer Wehulo kutoka hapa Navakholo. Asante sana. Na tuko na Seth Panyako kutoka hapa Malava. Sasa hawa MCAs wetu, MCAs semeni, wekeni namna hii namna hii, sijui majina yenu. Wacha nimuite speaker wetu, speaker wa National Assembly. Asante sana waheshimiwa. Wacha nimuite Justin Muturi. Wape nduru ya Justin Muturi.
Kakamega mjambo. Kweli bwana mkuu umefika kabisa. Basi watu wa Kakamega, langu itakuwa la kwanza kuamua. Can I have order there? Order. Lakini kabla hebu nataka kuwajulisha kijana huyu rafiki yangu ambaye huwa spokesman wangu, anaitwa Newton Hamasi, kijana wa nguvu, unaona ni Team JB. Asante sana Newton. Watu wa Kakamega, leo tunajadili mambo mengi sana. Tumekubaliana tunataka kuangalia mambo ya uchumi kwanza. Ni kweli uchumi sio katiba. Kama namna gani watu wa Kakamega? Tumesema watu matapeli wa siasa tutupe kando, kwa sababu tumeona ya zile promise, ahadi zinapeanwa sasa. Kama Musalia hakupewa ahadi ikatimika, kama Weta hakupewa ahadi ikatimika, ni raia wanakuja kupewa ahadi huko zitimiwe? Huo wote ni utapeli. Kwa hivyo watu wa Kakamega, nataka kuona kujua uamuzi wenu ni gani. Tarehe 9, mnanisikia? Tarehe 9 mwezi wa 8, kura tunampatia Mheshimiwa William Ruto ama kitendawili? Nataka kuona wangapi wa William Ruto. William Ruto. Kwa hivyo tarehe 9, I put the question that tarehe 9 kura yote ni ya William Ruto. As many as that opinion say aye. As many as opinion say no. The ayes have it. Kwa heri ya kuonana.
Asante sana Kakamega, tunashukuru, tuzidi kukaa pamoja na tunashukuru viongozi wetu. God bless you.